Familia ya Solomoni na Jeda kumshukuru Mungu. Tuliondokewa na mama yetu tarehe 10, tunashukuru. Nashukuru baba na mama, Mungu awabariki, hamkuniacha, mliniombea. Nashukuru. Nashukuru zoni ya Ilemi, mliniombea, hamkuniacha. Kanisa zima pia nashukuru, Mungu awabariki. Mlipotoa Mungu akalipe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sina kauli nzuri yenye kutengeneza, lakini mimi Solomon pamoja na mke wangu, ni kweli ni mara ya kwanza, lakini mumenifanya iwe zaidi ya mara ya kwanza. Nawashukuru sana, Mungu awabariki, awabariki pale mlipotoa, awaongezee maono mazuri zaidi. Nawashukuru sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama zoni ya Ilemi tunashukuru wakati mgumu ambao tulikuwa nao. Ilikuwa sio muda mrefu sana tangu amekuja kanisani mwenzetu, lakini bahati mbaya msiba wa mama yake ukawa umemkuta nyumbani. Nilifurahi kuwaona viongozi wa kanisani wamefika pale. Nilifurahi kumuona baba na mama. Nilifurahi. Tunashukuru kanisa kwa upendo huu. Mungu awabariki sana.
Baba, tunakushukuru kwa shuhuda ambazo zimepita hapa mbele, ambazo zinaonyesha matendo makuu, matendo ya ushirika. Mungu, tunakurudishia sifa, heshima na shukrani wewe Mungu uliyetenda kwa familia ya Solomoni na Jelda pamoja na zoni ya Ilemi ambao wamepaza sauti zao kumshukuru Mungu kwa ajili ya moyo wa ushirika ambao yamkini kanisa liliuonyesha kwa namna yoyote iliyoonyesha, licha kwamba tulifanya kwa upungufu wetu, lakini Bwana umeachilia shuhuda ndani ya watumishi hawa kuonekana kionekane ni kitu cha thamani. Basi mwaminifu, tunakushukuru wewe Bwana uliyepaka mafuta, uliyetia nguvu, uliyeachilia upako kupitia moyo wa ushirika siku hiyo. Mwaminifu, ninaomba kaendelee kuwajalia nguvu familia hii, kaendelee kuwapa nguvu ya kuondokewa na mama yao, lakini Bwana wa uzima kaendelee kuwafundisha kwamba siku zetu si nyingi hapa duniani. Kuna wakati wetu wa kutafakari nasi utakapofika kwamba tuweze kuondoka tukiwa mikononi mwako. Mungu, endelee kuwafundisha, endelee kuwasaidia, endelee kuonekana juu ya maisha yao. Bado ni vijana wadogo tu. Mungu wetu, usiwapungukie Bwana, ukawapigania, ukawaepushe na majaribu yote, kawatie nguvu katika jina la Yesu. Ninakubariki kwa ajili ya kanisa kubwa pale Ilemi, mahali pale machinjioni juu. Mungu, ninaomba endelee kuwatia nguvu, endelee kuwawezesha mwaminifu, kaendelee kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu ili wakazidi kuongezeka watu katika kukujua Mungu aliye hai. Sante mwaminifu kwa ajili ya kanisa, endelea kuliponya na kulisaidia.